Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha Siasa ya Ulimwengu. Karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultants, ambao sio tu washauri wako lakini vile vile ni wasaidizi wako, ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Marekani, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana kupitia namba zilizoko chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na mwongozo. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka ni siku moja imepita toka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipopiga kura juu ya mchakato wa SNAPBACK au SNAPBACK mechanism. Mchakato wa SNAPBACK ni sehemu ya makubaliano ya Joint Comprehensive Plan of Action, makubaliano yaliyofanyika mwaka 2015 baina ya nchi ya Iran na nchi sita kubwa duniani. Maanake inakusudia nchi ya Marekani, China, Urusi, nchi ya Uingereza, nchi ya Ujerumani pamoja na nchi ya Ufaransa. Makubaliano ya Joint Comprehensive Plan of Action ni makubaliano ambayo yalikuwa yanairuhusu Iran kuendelea na mchakato wake wa urutubishaji wa nyuklia, lakini kwa asilimia 3.67. Kufikia mwaka 2018, nchi ya Marekani ilijitoa katika makubaliano hayo chini ya utawala wa Rais Donald Trump kwa hoja kuu takriban mbili. Ya kwanza, makubaliano hayakuhusisha plani ya ballistic missiles, maanake zile makombora yale ballistic missiles. Lakini vile vile makubaliano hayakuwa yanailazimisha Marekani kwamba lazima istick katika makubaliano hayo. Kwa hivyo Marekani ilichokifanya ni kujitoa na kisha kurudisha sehemu ya vikwazo vyake dhidi ya nchi ya Iran, jambo ambalo nchi ya Iran ikaona kwamba sio kizuizi tena cha yenyewe kuendelea na urutubishaji wa programu yake ya nyuklia. Kwa hivyo wakaendelea kurutubisha kiasi cha kuweza kufikia urutubishaji wa asilimia 60. Baada ya kutokea kwa mapigano au vita ya takriban siku 12 baina ya nchi ya Iran na nchi ya Israel, na kuonekana kwamba malengo ya nchi ya Israel hayakuweza kufikiwa instantaneously, kwa haraka sana ikaonekana kwamba nchi za magharibi, maanake nchi ya Uingereza, nchi ya Ujerumani na nchi ya Ufaransa zikaamua kuanzisha mchakato wa SNAPBACK. Kwa hivyo mchakato wa SNAPBACK maana yake ni kwamba ni mchakato ambao unatazama uwezekano wa Iran kurudishiwa vikwazo ikiwa haijashikamana na makubaliano ya Joint Comprehensive Plan of Action. Na asili ya Iran kutokushikamana na makubaliano hayo au sehemu ya makubaliano hayo ni kwa sababu ya hatua ya Marekani kujitoa katika makubaliano hayo na kurudisha sehemu ya vikwazo vyake. Kwa hivyo kura iliyofanyika katika siku ya jana ilifanyika katika muundo wa kwamba ni nchi ngapi ambazo zinaona kwamba Iran inapaswa iendelee kuondolewa vikwazo. Ina maana akipatikana hata memba mmoja akisema kwamba yeye haoni hivyo, anaona kwamba Iran inatakiwa irudishiwe vikwazo, maana yake ni kwamba vikwazo vitarudi. Ina maana ni kura ambayo haina veto, haina kura kwamba labda useme China wakiweka veto yao au Urusi wakiweka veto yao basi Iran hatawekewa vikwazo. La, ni kura ambayo yakipatikana hata memba mmoja kupiga kura ya kwamba mimi sijaridhishwa na utendaji wa nchi ya Iran, kwa hivyo nataka vikwazo virudishwe, maana yake vikwazo vinarudishwa. Na hii ndio kitu ambacho kimejitokeza. Kwa hiyo ni movement ambayo kwa upande mmoja au mwingine tunaichukua katika uzito wa namna yake kwa sababu ya series ya matukio ambayo imekuwa ikijitokeza. La kwanza, wakati nchi ya Marekani na nchi ya Iran zipo katika majadiliano kuhusiana na programu hiyo hiyo ya nyuklia, tuliona kwamba nchi ya Iran ya Israel ilifanya mashambulizi ndani ya nchi ya Iran na automatically maana vita ikaanza rasmi. Lakini wakati Iran wanajaribu kufanya mazungumzo na nchi za Umoja wa Ulaya, maanake Uingereza, Ufaransa pamoja na Ujerumani, wakati bado hapo katika mazungumzo tukaona kwamba mchakato wa SNAPBACK mechanism ukaanza kufanywa kazi tena kwa kuruka baadhi ya taratibu zake, kiasi ambacho nchi ya Urusi na nchi ya China wamekuwa siku zote wakilalamika kwamba utaratibu huo hauko sawa sawa na vikwazo vyote vitakavyorudishwa dhidi ya nchi ya Iran wenyewe hawawezi kuvifanyia kazi. Maanake kama ni biashara, wenyewe wataendelea kufanya biashara kama kawaida na nchi ya Iran. Lakini tarehe 9 mwezi wa 9 tumeona kwamba nchi ya Iran ilikuwa kwenye makubaliano na idara ya atomic ya Umoja wa Mataifa, International Atomic Energy Agency, pamoja na kwamba nchi ya Iran ilikuwa ikiishutumu idara hiyo na hususa mkurugenzi wake Rafael Grossi kwamba taarifa zilizokuwa zikipatikana kutoka katika nuclear sites za nchi ya Iran zilikuwa zikipelekwa katika nchi ya Israel kupitia kwa Rafael Grossi ambaye ndiyo bosi wa idara husika.
Lakini pamoja na yote walikuwa wamejaribu kuingia katika makubaliano ya kuona namna gani wanaweza waka cooperate, wakashirikiana. Na lengo la kuingia katika makubaliano hayo kule Cairo ilikuwa ni kuzuia pressure ya utaratibu wa snapback. Lakini kilichokuwa kinaendelea, hasa ukizingatia speech ambayo imetolewa kama takriban siku mbili nyuma na Rais Emmanuel Macron kwamba mchakato wa snapback lazima uendelee hata kama utaingia kwenye makubaliano na International Atomic Energy Agency. Na jana tumeona kweli mchakato wa snapback umefanyika, na kinachoonekana kufikia tarehe 27 mwezi wa 9 vikwazo vitarudishwa rasmi dhidi ya nchi ya Iran. Sasa ukiangalia hizi step zote ambazo Iran amekuwa akijadiliana na Marekani, mashambulizi yamefanyika, akijadiliana na Umoja wa Ulaya, snapback ikaanza, wameingia makubaliano na International Atomic Energy Agency. At the same time snapback imefanyika kura yake katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Mkanganyiko huu umeleta pressure kubwa kwanza ndani ya Marekani, ndani ya Iran yenyewe, kwa sababu katika siku za nyuma bunge la nchi ya Iran liliomba special session kwa spika wa bunge wa nchi ya Iran Mohammad Ghalibaf kwamba pamoja na kwamba bunge linakwenda katika mapumziko, lakini tunahitaji special session tuweze kujadili kuhusiana na makubaliano baina ya nchi ya Iran na International Atomic Energy Agency, kwa sababu pamekuwa kuna different narratives, pamekuwa kuna mitazamo ya tofauti. International Atomic Energy Agency wenyewe wanaamini kwamba kwa makubaliano walioingia na nchi ya Iran wana haki ya kukagua sehemu zote za nuclear sites ndani ya nchi ya Iran, na wakihitaji taarifa waweze kupewa na waelezwe vile vile kiasi cha kilogram takriban kama 400 za Iran za uranium ambayo imerutubishwa kwa takriban asilimia 60 zielezwe ziko wapi. Lakini kwa narratives ya nchi ya Iran, hasa kupitia kwa waziri wake mambo ya nje Abbas Araghchi, amekuwa akizungumza kwamba makubaliano ambayo tumeingia na International Atomic Energy Agency ni makubaliano ambayo hayairuhusu International Atomic Energy Agency kuweza kukagua katika sehemu ambazo zilifanyiwa mashambulizi, maana yake sehemu kama zile za Fordo, sehemu kama za Natanz na sehemu za Isfahan, maana yake zile ni sehemu ambazo hazipaswi kushambuliwa hazipaswi kukaguliwa na International Atomic Energy Agency. Lakini jambo linaloonekana ni kwamba uhalisia ni kwamba International Atomic Energy Agency wao watakuwa na green light ya kukagua sehemu zote. Lakini kutokana na snapback iliyofanyika jana ambayo inakusudia kwamba kufikia tarehe 27 nchi ya Iran iweze kurudishiwa vikwazo, nchi ya Iran imekuwa ikizungumza kupitia kwa waziri wa mambo ya nje kwamba iwapo snapback itafanyika, maana yake ni kwamba hii inakwenda ku nullify, inakwenda kuondosha makubaliano yaliyofanyika baina ya Iran na International Atomic Energy Agency, kwa maana kwamba hakuna taasisi itakayoruhusiwa kwenda kukagua katika sehemu za nuclear sites za nchi ya Iran wala kupata taarifa za namna yoyote. Kwa ina maana target ya nchi ya Iran kwenye kuingia makubaliano na International Atomic Energy Agency ilikuwa ni kuzuia mchakato wa snapback. Lakini midhali mchakato wa snapback umeendelea, maana yake na wao vile vile hawata ruhusu mtu yote kwenda kukagua katika sehemu za nuclear sites za nchi ya Iran. Lakini changamoto inakuwa sehemu moja. Kauli hii ambayo inaizungumzwa na Abbas Araghchi na baadhi ya viongozi wa nchi ya Iran ni kauli ambayo haipo katika makubaliano. Katika makubaliano baina ya Iran na International Atomic Energy Agency hakuna kipengele ambacho kinasema kwamba snapback mechanism ikifanyika maana yake ni kwamba makubaliano haya yatakuwa hayapo, bali makubaliano ya ushirikiano yako pale pale, na kipengele hicho cha kwamba snapback ikifanyika Iran haitakaguliwa, kipengele hicho hakipo, isipokuwa labda Iran wenyewe waamua kutumia ile kupuzia makubaliano yao baina ya nchi ya Iran na International Atomic Energy Agency kwa kuangalia kwamba ule mchakato wa snapback ni mchakato ambao umefanyika kwa lengo la kuidhoofisha nchi ya Iran. Sasa ukichukua haya yote kwa ujumla wake, ni kitu gani ambacho tunakiona kiujumla? Cha kwanza tunaona kwamba dhamira ya nchi za magharibi dhidi ya nchi ya Iran ni dhamira ambayo iko wazi kwamba tunaona kama ni kuweaken, kuidhoofisha zaidi nchi ya Iran, na hii ni kwa sababu nyingi. Kwa sababu tunaona mchakato wa snapback ni mchakato ambao umeanza immediately baada ya kufeli kwa mashambulizi ya nchi ya Israel ndani ya nchi ya Iran, kwamba baada ya kupigana vita ya siku 12 na kuonekana kwamba lengo kama la kuangusha serikali halijafanikiwa na mashambulizi yaliyofanyika labda katika nuclear site inawezekana kwamba hajafanikiwa kwa 100% hata kulingana na ripoti ambazo zimekuwa zikizungumzwa, na madhara vile vile katika upande wa Israel yalikuwa ni makubwa kwa upande mmoja au mwingine. Ndio nchi za magharibi zika rise up na second plan, zikaja na plani ya pili.
Kwa ukiangalia mchakato jinsi unavyozidi kwenda au jinsi umekwenda mpaka kufikia hapa, utaona kabisa kwamba this is well calculated mission. Ni mission ambayo imepangwa vizuri kwamba tutaanzia hapa, ikifeli tutakuja na mpango huu, ikifeli tutakuja na mpango huu. Hili ni jambo la kwanza ambalo tunaliona. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona katika mkusanyiko wa movement hii ni kwamba malengo yanawezekana yasifikiwe, bali inawezekana madhara yakaja kuwa makubwa zaidi kuliko vile ilivyokuwa ikitarajiwa. Na hii tunaweza tukakumbuka mwaka 2015 wakati Iran imeenda kusaini makubaliano ya Joint Comprehensive Plan of Action, tunaona kwamba iliweza kumaintain kwa takriban miaka 3 kubaki na urutubishaji wa nuclear kwa takriban asilimia 3.67. Baada tu ya Marekani kujitoa mwaka 2018 ndio kulipave the way, ndio kulitoa fursa kuanzia 2018 mpaka leo tunazungumza 2025, ndio kulitoa fursa kwa miaka 7 ya Iran kuongeza urutubishaji wake kufikia katika asilimia 60 ya urutubishaji, kwa sababu Marekani tu ilijitoa na ikarudisha vikwazo. Kwa ina maana kitendo cha SNAPBACK kufanyika ni clear kwamba sasa hakuna tena makubaliano ya Joint Comprehensive Plan of Action. Maana yake ni kama msumari, tunasema ni msumari wa mwisho katika jeneza la Joint Comprehensive Plan of Action. Panapokuwa sasa kama makubaliano yamekufa, maana yake ni kwamba vikwazo vitarudi. Vikwazo vikirudi, maana yake ni kwamba Irani itapaswa ifikirie inafanyaje. Kama vikwazo vya Marekani vilirudi wakafanya urutubishaji kwa asilimia 60, vipi vikwazo vikirudi sasa hivi vya nchi nyingi wanaweza wakaendelea kufanya urutubishaji wa kiwango gani? Hili ni jambo ambalo nitakiwa pia kujaribu kulitazama kwa kina, na ukizingatia moja katika kauli yao ni kwamba International Atomic Energy Agency maana yake hatakuwa na access ya movement zetu za ndani kuhusiana na urutubishaji wa nuclear program. Hilo ni jambo ambalo vipi inabidi kulitazama, na tunaona kwamba madhara yake inawezekana ikawa ni makubwa kuliko vile ambavyo imekusudiwa na nchi za magharibi. Lakini jambo lingine ambalo tunaona kwamba itakuwa ni challenge kubwa ni dunia imebadilika. Yaani dunia mwaka 2015 sio dunia mwaka 2025. Tunaona kwamba ili uweze kufanya implementation ya vile vikwazo, mara nyingi tuna au nchi zina rely katika financial system, mifumo ya kifedha, mifumo ambayo inakontroliwa labda na IMF au World Bank au system kama zile za SWIFT, pamoja na kwamba ni messaging system, ni system za kutuma message, lakini wana uwezo wa access na kuona mchakato wa transaction au miamala yote inakuwa inafanyika. Sasa ukiangalia sasa hivi nchi ambazo zimetangaza wazi kwamba zenyewe hazitashikamana na vikwazo vyote dhidi ya nchi ya Iran, na wenyewe wataendelea kufanya biashara na nchi ya Iran, ni nchi ya Urusi na nchi ya China, ambazo hizi nchi zote maana yake ni nchi ambazo zina financial system zake, zina system zake za kuweza kufanya transaction kubwa tena za kimataifa. Kwa mfano Urusi wana SPFS, China wana CIPS, ni mifumo ambayo wanaweza wakafanya transaction bila mtu mwingine yote kuweza kujua. Kwa hiyo ni jambo ambalo unaweza ukaona kabisa kwamba madhara ya hivyo vikwazo ambavyo vinazungumzwa na nchi za magharibi inawezekana yasiwe makubwa kwa kiwango hicho, kwa sababu maana yake kwa mazingira ya jinsi yalivyo, nchi ya Iran itakuwa bado ina uwezo wa kufanya supernormal business, maana yake hizi biashara kubwa na nchi kama ya China. Na nchi ya China inajulikana kwamba ndio the largest exporter, ndio muuzaji mkubwa wa bidhaa duniani, lakini vile vile ni mzalishaji mkubwa na moja katika nchi ambayo imekuwa ikiuzia nchi ya China nishati kwa kiwango kikubwa, maana yake ni nchi ya Iran. Kwa ina maana mchakato wa kukuziana nishati utaendelea kama kawaida, na ukiangalia nchi kama ya Urusi pamekuwa kuna biashara kubwa zinafanyika kama biashara za silaha. Unaweza ukaona drone nyingi ambazo zimekuwa zikitumika katika nchi ya vita ya Urusi na nchi ya Ukraine, kama zile za Shahid drone zimekuwa zikichukuliwa kutoka katika nchi ya Iran na zikienda kufanya kazi katika nchi ya Urusi. Ukiachilia mbali tu kwamba nchi ya Iran ile geographical location yake, eneo lake la kijiografia ni eneo la kimkakati, kwa sababu ni eneo ambalo lina unganisha ile Southern Northern Corridor kuanzia nchi ya India kwenda katika nchi ya Iran, kupanda kwenda katika sehemu za Azerbaijan au Armenia kwenda mpaka katika nchi ya Urusi. Lakini vile vile ni sehemu ambayo inakaa kijiografia, ipo katika kimkakati kuzingatia kwamba nchi ya Urusi na nchi ya Iran katikati yake maana yake zinaunganishwa na bahari ya Caspian. Kwa ina maana kama kuna connection na namna yote inaweza ikaendelea baina ya nchi hizi. Sasa ukiangalia umuhimu wa nchi ya Iran kwa sekta ya nishati ya nchi ya China, ukiangalia katika nchi ya Iran umuhimu wake katika upande wa strategia ya ile masuala ya kiusalama baina yake na nchi ya Urusi, namna gani wanaweza kusaidiana na umuhimu wa uwepo wa Iran kwa nchi ya Urusi, ni jambo ambalo linaonyesha wazi kabisa wanapotamka nchi ya China na nchi ya Urusi kwamba wenyewe hawatafanyia kazi mpango wote wa vikwazo dhidi ya nchi ya Iran, maana yake ni kuweka dhamira ya wazi kufanya mpango wa vikwazo uweze kufeli. Kwa hiyo unaweza ukaona cha kwanza, kitendo cha kufanyika snapback, maana yake ni kwamba tumefunga mjadala wa snapback kwa sababu vikwazo vinatakiwa virudi. Lakini vikwazo ili viweze kufanikiwa ni lazima memba wa Umoja wa Mataifa au memba wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa waweze kubaliana katika jambo moja. Inapotokea kwamba kuna nchi kubwa ambazo hazikubaliani na hilo, maana yake ule mchakato wa snapback inawezekana usizalishe vizuri, lakini wakati huo huo makubaliano ya Joint Comprehensive Plan of Action ni kama sasa amekwenda katika dead end, ni kama amekwenda kufa. Kwa ina maana huku makubaliano kama anakwenda kufa, lakini at the same time ni kwamba vikwazo vile vile haviwezi kufanya kazi vizuri. Lakini at the same time ukiangalia kwa kitendo cha makubaliano ya Joint Comprehensive Plan of Action kama kuelekea kufa, kwa sababu vikwazo vitakuwa vimerudi, maana yake ni kwamba Iran katika kufanya retaliation ni kuwazuia vile vile wale maafisa wa International Atomic Energy Agency kuweza kuingia katika nchi ya Iran, kuweza kuaccess program za nuclear za nchi ya Iran. Kwa hiyo ina maana unaweza kujikuta kwamba nchi za magharibi zikawa zimekosa move yote. Move ya kwanza ya sanction, vikwazo vile havifanyi kazi vizuri, lakini move ya pili ni kwamba zile taarifa walikuwa wana expect kwamba wanaweza wakazipata kupitia katika International Atomic Energy Agency vile vile inawezekana zisiweze kufanikiwa. Kwa hiyo bado tuna muda mpaka kufikia kwenye tarehe 27 ya mwezi wa 9. Tuna muda wa kuendelea kutazama movement hii ili kuweza kuona kama kutakuwa kuna mabadiliko ya namna yoyote, mabadiliko ambayo kwa upande mmoja au mwingine yanaweza yakatupa taswira iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa. Nikuombe uendelee kufuatilia vipindi vyetu na nikuombe usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.